Hii ni Mitikasi Leo, makala kutoka BBC. YALIYOMO: Umewahi kujiuliza ni kwa nini muziki aina fulani unachezwa katika duka fulani ulilotembelea? Tutaangazia athari za muziki kwa utendaji kazi na biashara. Baadaye, kampuni ya mawasiliano ya simu ya Kenya Safaricom yapata faida ya dola milioni 627.3 katika mwaka 2018-19. Na kisha miaka 25 baada ya ubaguzi wa rangi Afrika Kusini inaingia katika uchaguzi mkuu unaogubikwa na ukosefu wa ajira. Tunakujia moja kwa moja kutoka Nairobi, Kenya. Tuende kazi. Barabara kabisa. Karibu katika habari za biashara zinazokuhusu, uchambuzi na mahojiano. Mimi ni David Nkya. Sasa unapenda kusikiliza muziki ukiwa kwenye gari, ukipika, ukifanya kazi au ukinunua bidhaa? Na umewahi kuwaza ni kwa jinsi gani kusikiliza muziki kunaathiri utendaji kazi wako au maamuzi kuhusu matumizi ya fedha wakati ukiwa dukani? Utafiti unaonyesha kwamba muziki unaweza ukapiga jeki utendaji kazi wako, ambapo unapunguza mawazo sambamba na uchovu, huku pia ukiweza kuimarisha ubunifu. Dr. Dipayan Biswas yeye anasema kwamba migahawa na maduka makubwa yanaweza kutumia muziki mtulivu kwa lengo la kuwashawishi wateja kununua zaidi. Wajasiriamali wengi tayari wamegundua hili na wanatumia muziki kujinufaisha. Utafiti uliofanywa katika duka moja huko New York, Marekani unaonyesha kwamba asilimia 32 ununuzi ulikuwa ni kutokana na muziki mzuri ama wenye utulivu. Lakini pia jarida la Academy of Marketing and Sciences nasema kwamba asilimia 20 zaidi ya watu walinunua bidhaa zisizo na ubora mzuri kiafya wakati muziki wenye makelele ukichezwa ikilinganishwa na wale walionunua muziki wakati muziki wa utulivu ukichezwa. Kwa sasa basi naungana naye Lenny Maina anayejulikana kama DJ Mix Master Lenny, karibu sana.
Asante.
Aha, tuambie kwanza kabisa kwa maoni yako muziki unaathiri vipi biashara ya mtu?
Muziki ni muhimu sana kwa sababu ile vibe unayotengeneza kwa biashara yako ama mahali unasikiza muziki ni muhimu kwa kuuza ama kwa vile watu wanajienjoy pale. Kwa hivyo ni muhimu sana kupata muziki unaofaa.
Umecheza muziki katika matamasha mengi duniani. Ni wakati gani unaamua kwamba sasa nicheze muziki huu, nicheze muziki huu?
Kunalingana na saa, wakati kama ni usiku, mchana na pia wale watu ambao wako hapo. Kwa hivyo kama ni watu miaka ni kidogo, muziki utakuwa mo kelele, itakuwa party party. Kama ni watu labda ni wazee kidogo, itakuwa muziki tofauti, labda muziki wa zamani.
Sasa unapocheza muziki unaona ukiwa na athari gani kwa watu?
Watu wana muziki ni muhimu sana. Muziki unaleta emotions, watu wanaweza kuelewana hata kama waongei lugha ambayo ni same. Muziki ni muhimu sana.
Sasa ni vidokezo gani ambapo unawapa wafanyabiashara juu ya kutumia aina fulani ya muziki katika kukuza mauzo katika biashara zao?
Mwenye biashara lazima ajue biashara yake customer ni watu wa aina gani.
Naam.
Kama ni mahali kama cafe, lazima waweze kuwa na mziki ambao volume iko chini, mziki taratibu. Kama ni club party, mziki watu kujienjoy.
Asante sana DJ Master Lenny kwa muda wako.
Nashukuru.
Naam, kwa sasa basi tutupie macho taarifa nyingine za kibiashara kutoka hapa na pale. Kampuni ya mawasiliano ya simu ya Kenya Safaricom imeripoti kwamba dola milioni 627.3 baada ya kulipa kodi ndiyo faida kati ya mwaka 2018 2019. Ukuaji huu unasaidiwa kwa zaidi na uhamisho wa fedha katika masuala kama M-Pesa na kwenye masuala ya kimataifa, lakini pia dola milioni 741 na huduma za sauti na kuongeza kwa simu zilizoleta dola milioni 948.9 kabla ya kodi. Siku kadhaa baada ya uchaguzi wa bunge la Benin, mamia ya raia wanasema Rais Patrice Talon lazima ajiuzulu. Umoja wa Mataifa Alhamisi uliomba kwamba usalama uzingatiwe baada ya vikosi vya usalama kufyatua risasi na mabomu ya machozi kutuliza makundi ya watu katika mji mkuu wa Cotonou. Na Umoja wa Mataifa umefungua ubalozi wa dola milioni 292 nchini Zimbabwe. Licha ya vikwazo vilivyoathiri biashara na ukuaji, balozi wa Marekani nchini Zimbabwe Brian Nicholas Alisema ubalozi mpya unaonyesha kujitolea kwa nchi hiyo na ushirikiano. Hii ni Mitikasi Leo kutoka BBC, tutakayoangazia hapo baadaye. Miaka 25 baada ya ubaguzi wa rangi Afrika Kusini, uchaguzi wa awamu hii utatimiza matakwa ya wananchi wake. Naam, Afrika Kusini, nchi iliyoendelea zaidi kiviwanda barani Afrika, itafanya uchaguzi wake mkuu siku ya Jumatano wiki hii. Kwa nini uchaguzi huu ni muhimu? Kwa sababu ni miaka 25 tokea kuangushwa kwa utawala wa kibaguzi nchini humo. Zaidi ya watu milioni 26 watapiga kura zao, wengi wakiwa ni vijana wanaopiga kura zao kwa mara ya kwanza. Vyama 50 ikiwemo chama tawala ANC, Economic Freedom Fighters na Democratic Alliance vinapambana kupata kura muhimu. Ukosefu wa ajira ni changamoto kubwa, utofauti wa mapato, mageuzi ya ardhi, nishati ya umeme wa kudumu na hofu ya wawekezaji kutoka taifa hilo ni miongoni mwa mambo muhimu yanayozungumzwa katika uchaguzi huu. Changamoto kubwa ni ukosefu wa ajira, kama anavyotujuza Ferdinand Omondi.
So this is a story of my life, Monday to Monday. Open up at 7 every morning and close at 7 in the evenings.
Miaka 3 baada ya kupoteza kazi, Dennis Zondi aliamua kufungua biashara ya kuuza kotas, chakula kinachopendwa sana hapa. Kuna zaidi ya watu milioni 6 ambao hawana ajira hapa Afrika Kusini, yaani asilimia 27 ya wananchi. Shirika la Fedha Duniani limetathmini kuwa uchumi utakuwa kwa asilimia 1.2 mwaka huu. Hiyo ni chini ya kiwango kinachohitajika ili kutengeneza nafasi za ajira kwa watu kama Dennis na wenzake. Je, uchaguzi wa wiki ijayo utaleta afueni yoyote?
Each time I vote, I'm just making another person richer.
Nahisi kuwa kila ninapopiga kura ninampa mtu mwingine nafasi ya kuwa tajiri. Sioni mabadiliko yoyote.
Wale ambao wanatarajia sana mabadiliko ni vijana. Afrika Kusini na kiwango cha juu zaidi duniani cha vijana wasiokuwa na ajira cha asilimia 54. Shirika la kijamii la Harambee liko katika mstari wa mbele katika kuongoza vita dhidi ya ukosefu wa ajira kwa vijana.
One in two young people are unemployed.
Mmoja kati ya vijana wawili hawana ajira. Kwa hiyo shirika kama Harambee na mashirika mengine ambayo yanafanya kazi na vijana huwa na jukumu muhimu katika kusaidia vijana sio tu kupata fursa za ajira, bali pia kuwasaidia kufikiri kuhusu fursa nyingine za kuwasaidia kupata kipato na kukuza ujuzi wao.
Mabango mengi ya kisiasa yanazungumzia umuhimu wa ajira, lakini je, hizi ni kauli mbiu tupu? Vyama vya kisiasa hapa Afrika Kusini vina uvumbuzi na uwezo wa kutatua tatizo hili kubwa la ukosefu wa ajira. Kwa mchumi Busisiwe Radebe, mkono mtupu haurambwi.
People will say different things when it comes to elections, but we
Watu watasema mambo tofauti wakati wa kampeni za uchaguzi, lakini tunawahitaji kujitokeza wazi na kusema sera na hatua watazochukua ili kuleta uhakika kwa watu, ili waweze kufungua biashara nchini Afrika Kusini.
Na kwa sasa naungana naye Peter Mwangangi, mwandishi wa BBC ambaye wiki ijayo atakita kambi Afrika Kusini kuangazia uchaguzi huu. Mwangangi, karibu sana.
Asante sana.
Kwanza kabisa tuambie mpaka sasa taswira ya uchaguzi huu iko vipi?
Kwanza kabisa unakumbuka kwamba uchaguzi wenyewe wa raia wa Afrika Kusini utafanyika wiki ijayo siku ya Jumatano. Lakini uchaguzi tayari kwa raia ambao wanaishi ughaibuni ama ng'ambo, raia wa Afrika Kusini tayari ulifanyika wiki iliyopita ambapo takriban watu 29,000 walikuwa wanatarajiwa kushiriki. Kwa hivyo tayari shughuli yenyewe ishaanza. Wiki ijayo itakuwa ni raia wa Afrika Kusini ambao wanaishi ndani ya nchi hiyo. Lakini uchaguzi wa Afrika Kusini kidogo una tofauti na chaguzi ambazo tunaona hapa Afrika Mashariki. Hawachagui kiongozi moja kwa moja, wanachagua chama, kisha chama ambacho kinapata umaarufu, chama hicho ndicho ambacho kinachukua uongozi.
Kinachagua rais.
Naam.
Tunaona changamoto kubwa ni ukosefu wa ajira na wamepigia kampeni sana hili. Unafikiri wanaweza kuondoa changamoto hiyo?
Kwa kweli vyama ambavyo vimekuwa, manake kuna vyama tofauti ambavyo vimekuwa vikizungumzia swala hili, swala la ukosefu wa ajira na uchumi kuwa unakuwa kwa hali ambayo hairidhishi watu wengi ni swala ambalo vyama vingi vitakuwa vinaangazia, lakini kuna masuala mengine pia, si swala la uchumi peke yake. Kumbuka kwamba kuna swala la ufisadi. Rais ambaye alikuwa rais wa Afrika Kusini Jacob Zuma aliondoka mamlakani mwaka jana kwa sababu ya swala hili hili la ufisadi. Kwa hivyo watu watakuwa wanatazama kuona ni nani ambaye anaweza Kushughulikia swala la ufisadi. Vilevile kuna swala la ardhi, mzozo mkubwa, watu wakubaliani na mwisho kabisa kuna swala la umeme, kampuni ya Eskom.
Kubwa kweli.
Ni nani atakayekuwa na uwezo wa kuhakikisha kwamba kampuni hiyo inatoa umeme wa kutosha?
Sasa changamoto hizi zikiendelea, Afrika Kusini kama nchi yenye uchumi mzuri Afrika, tutegemee kuiona wapi miaka mbeleni?
Naam. Naam. Itategemea sasa na wale ambao watachukua uongozi na iwapo sera ambazo wamekuwa wakitangaza katika kampeni watazitekeleza wakati ambapo watakuwa mamlakani. Kwa hivyo rais ambaye yuko hivi sasa Ramaphosa amekuwa ametangaza njia tofauti za kuhakikisha uchumi umeimarika. Tujui kama sera hizi zitaendelea kulingana na atakayechukua mamlaka. Kwa hivyo ni kuangalia tu tuone nani na itakuwaje.
Sawa sawa. Asante sana Peter Mwangangi na nakutakia safari njema pia.
Asante.
Naam, sasa sisi sote tunajua kwamba watoto pia wamefanya uvumbuzi. Kwa mfano Trampoline iliyozinduliwa na mtoto mwenye umri wa miaka 16. Je, ni yapi yanayoweza na tunapata vipi kushinikiza watoto kama hawa? Tulikuwa na Nigeria na kufahamu mengi. Tizama.
Tumetengeneza kifaa cha msalani Educato. Mara nyingi ukiwa msalani Nigeria, inabidi ufunge mlango. Kifaa hiki hapa kinapima umbali kati ya choo na mtu ambaye anajisaidia.
The distance between the toilet and the person. Someone sitting on the toilet seat, the red LED goes on. And
Ukibonyeza hapa inatokea alama nyekundu, na ninafikiria kuongeza kitu cha kutetemesha ili kama anataka kufungua mlango wakati kuna mengine ndani, kimtetemeshe.
This is a robotic porter, and how it works is that
Hii ni roboti inayobeba mizigo na namna inavyofanya kazi ni kuwa unaweka mzigo wako juu yake, na kwa sababu una simu yako inafuatilia mionzi yake popote utakapokwenda. Ni nzuri kwa sababu ukiwa uwanja wa ndege hauna haja ya kumlipa mtu abebe mzigo wako, na kama mzigo wako umepotea unaweza kutumia simu yako kujua mahali ulipo.
you can use your phone to pinpoint the exact location of it.
It's a voice-controlled juice dispenser.
Kifaa hiki kinatumia sauti kufanya kazi. Inafanya kazi kwa kufuata sauti inayotajwa. Kuna kifaa kilichowekwa ndani kinachotambua sauti hizo. Kinatumia sauti maalum ambazo utataka zihifadhiwe huku, mfano wazazi nyumbani. Kinaweza pia kutumika katika maabara za mashuleni.
It can also be modified to be used in chemistry labs in schools.
Na vipaji vya kipekee kabisa hivyo. Mwisho wa Mitikasi Leo kutoka hapa BBC. Kwa niaba ya wote, mimi ni Nkya David Nkya. Kwa heri.